Shinikizo limetolewa kwa Wizara ya Fedha kuwasilisha kwa haraka fedha za mgao wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge ili kuwezesha utoaji wa karo kwa wanafunzi. Wabunge Ali Wario wa Garseni na Said Hiribae wa Galole wanasema hadi kufikia sasa serikali bado haijatoa mgao huo licha ya kwamba shule zinafunguliwa juma lijalo. Wario anasema Wizara ya Elimu inafaa kutoa mwongozo kwa shule kuruhusu wanafunzi kutoka Tana River wakubaliwe kurejea shuleni bila karo, kwani wazazi wao wameathirika na mafuriko.
Wareceive wanafunzi wa Tana River bila condition yoyote. Kwanza wakae shule, pesa ya basari ndio ikiingia, sisi tulipia watoto wetu, kwa sababu saa hii tuko katika hali ngumu sana Tana River hii. Watu hakuna mashamba, pesa hakuna, lakini basari wakati yote pesa ikiingia, mimi na Mheshimiwa Saidi tutaanza kutoa basari kwanza za shule za within ambaye za constituency zetu.
Mara hii nimebadilisha mtindo wa kutoa basari. Nitaandika cheki kwa kila mtoto, na hiyo cheki nitapeana kwa wazazi. Kwa hivyo nitatembea mji mpaka mji kutafuta wazazi na kuwapatia, kwa sababu nikiwapatia hiyo cheki ndio watapata kuenda kulipa shule ili wapate receipt.